Nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kutuwezesha na kutupa nguvu ya kukutana siku ya leo na kutuwezesha kufanya hili tulilolikusudia. Aidha, nimshukuru Mola Mtukufu kwa kutujalia na kutuwezesha kwenda kuhiji Maka, jambo kubwa sana. Nataka ni watakie kheri nyote. Mwenyezi Mungu aliwawezesha mkenda mkafanya ibada ya hija, na pia kumuomba yeye Mola Mtukufu atuwezeshe na sisi twende tena, lakini awawezeshe wale ambao hawajapata hiyo fursa ya kwenda. Mwenyezi Mungu awawezeshe sote Waislamu tuweze kwenda kufanya ibada ya hija kule Maka. Vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi wetu wote, viongozi wetu wa JUMAZA, viongozi wetu wa Aljazira na mahujaji wote tuliokwenda, kwa namna tulivyoshirikiana, tulikuwa ndugu wa Kiislamu pamoja. Kila mmoja alionyesha nia na furaha ya kumsaidia mwenzake pale anapopata tatizo, na sote tuliona, hatukujali nafsi zetu, bali tuliona umoja wetu na kuusimamisha Uislamu ndio jambo la msingi. Inshallah Mwenyezi Mungu atupokelee ibada yetu hii na atupokelee dua zetu, na wajalie viongozi wetu wa jumuiya zetu na viongozi wa nchi yetu. Mwenyezi Mungu awahifadhi, awasaidie, awasamehe makosa yao na atufungulie sote milango ya kheri. Mimi uzoefu niliuona wa viongozi wetu, kwanza nataka nianze kile alilozungumzia Sheikh Hamisi kuhusu masala ya jina la Aljazira International na Aljazira ile nyingine. Ni vizuri ikatafutwa njia ili liwepo jina moja ambalo tusiwe na Aljazira mbili, ili ipate umaarufu kwa kazi zake inazozifanya. Lakini mimi nimevutika sana na namna ya uongozaji wa JUMAZA, viongozi wake waliweza kushirikisha viongozi wa Aljazira. Tulikuwa hatuoni tofauti kama huyu wa JUMAZA ama huyu wa Aljazira, tuliona kitu kimoja. Jambo zuri sana, jambo zuri sana. Na Sheikh Hamisi, tuendelee na utaratibu huo, na hata wale wa jumuiya zingine waliokuwa si wa Aljazira waliokuja chini ya kivuli cha JUMAZA, nao hivyo hivyo walivyozungumza, wajisikia wako na ndugu zao wa Kiislamu wakifanya ibada kwa utulivu na kwa umoja wa hali ya juu. Mimi namjua Sheikh Hamisi tokea akiwa kijana mdogo, nimekuwa naye, kwa hiyo namuelewa uadilifu wake, utu wake, wema wake. Mwenyezi Mungu amzidishie zaidi. Viongozi wetu tuliokuwa nao kule.
Walikuwa viongozi katika kutuonesha njia na taratibu za ibada, lakini wakati wa kutupa huduma waligeuka kuwa wasaidizi wetu wa kila hali. Jambo hili ni jambo kubwa sana. Mara kiongozi wako anakuchukua, anakuonesha namna ya kutekeleza ibada, lakini ukirudi hotelini anakutafutia mkate, anakutafutia chai, anakuletea chumbani kwako. Tunawashukuru sana viongozi wetu. Hatukuona tofauti hata kidogo ya ile heshima yenu ya uongozi na namna mlivyojirudisha nyuma katika kutuhudumia. Hatukuwa watu kidogo, kwa hivyo haikuwa rahisi hata kidogo kwamba mtupe huduma za 100%. Mlichokifanya ndicho kilichowezeshwa na Mwenyezi Mungu mkifanye juu yetu. Kwa hiyo sisi tunashukuru na roho yetu safi, na pale palipotokea tofauti ndogo tunasameheana hapa na kesho akhera, na nyie mtusamehe, kwa sababu sisi binadamu wakati mwingine tunaweza kukwazwa na jambo na tukalieleza, lakini kwa ufupi mmetuhudumia ipasavyo, na sisi tunashukuru namna mlivyotuhudumia. Kwenye upande wa huduma haliwezi kuwa tatizo hata kidogo, mambo yamekwenda vizuri. Sisi kule tulitaka kwenda kufanya ibada, tulitaka tuoneshwe namna ya taratibu za kufanya ibada, na hizo tulizipata kwa nyakati zote na kwenye ibada zote tumefanikiwa vizuri, kuanzia pale Maka kwenye msikiti mkubwa, safari yetu ya Mina, safari yetu ya Muzdalifa, safari yetu ya Madina na ziara nyingine tulizifanya, vizuri na kuelekezwa uzuri, na hasa hasa siku ya Arafa. Nawashukuru sana mashehe wetu walituongoza, na mimi niseme ninavyohisi tumefanikiwa kufanya ibada zetu, kwa sababu tulikwenda mote tulikotakiwa twende. Mwenzangu hapa Mkenyuni kasema ukiwa na umri kama wangu unakuwa umechoka kidogo, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu makubwa. Sio tulikuwa na umri wa kizeezee ndio tulikuwa mbele katika kuongoza mambo katika safari za kwenda, mpaka unaambiwa punguza spidi mzee. Yote haya ni miujiza ya Mwenyezi Mungu. Ni vizuri twende mapema, ni vizuri twende mapema tukiwa na afya zetu, tukiwa na nguvu ya kufanya ibada. Mwenzetu hapa babu alisema, unaijua ya jana, huijui leo itamaliza vipi. Na mimi nimejifunza kitu kimoja, nimeona maisha ya dunia ni safari ya muda mfupi sana, mfupi sana. Tuliambiwa na wazee wetu na wa viongozi wetu kwamba ni fumba fumbua. Mimi nimeiona kwamba safari ya dunia ni ya fumba fumbua, na umri wangu huu naona nimezaliwa jana tu. Yale yote uliyofanya unayakumbuka, na muda unauona ni mdogo sana. Kwa hiyo na mimi nawahimiza wenzangu wote, kila mwenye uwezo awahi kwenda kufanya ibada hii ya hija. Mimi ukweli nilipanga kwenye nafsi yangu niende mwakani.
Takbir! Takbir!
Huyu Sheikh Saifullah rafiki yangu Kaja hapa kwenye mipango yake ya kutayarisha safari za hija, akaamua kunipitia nyumbani, akaja tukazungumza. Basi katika maongezi akaambia, Shekhe, una deni, tena deni lako kubwa, maana unadaiwa na Mwenyezi Mungu. Namuuliza, nadaiwa nini? Akaniambia, hujaenda hija. Kitu hakikuwa kidogo. Nikamwambia nimesikia. Basi tuonane Dar es Salaam. Tulikuwa na miadi mengine ya kufanya jambo la kheri. Basi nikapitia nyumbani kwake Dar es Salaam. Kufika akanikumbusha, na nilikwenda na mwenzangu, akanikumbusha kuniambia, Shekhe, una deni, tena deni unadaiwa na Mwenyezi Mungu, uwezo unao, hujaenda hija. Nikamwambia Shekhe, kuanzia sasa hivi na mimi niweke katika orodha ya mahujaji.
Allah.
Naye akaniweka, na bahati nzuri nilipata na mwenzangu, naye akawa hajaenda hija. Aliposikia ameambiwa ameenda deni, naye akasema na mimi niweke katika hija, naye akawekwa kwenye safari ya hija. Sasa nikamwambia Sheikh Seif, mimi furaha yangu nifuatane na wenzangu niliozoeana nao.
Allah.
Akaniambia, Sheikh, katika safari yetu bado ziko nafasi nne. Nikamwambia Sheikh, vizuri. Alafu mimi na rafiki yangu kule Dar es Salaam, nikaona nikamhadisie kwa bwana na safari. Siku ya pili nimekwenda kwake kwenda kumwambia, yeye najua kwamba alishaenda hija. Nimekwenda kumwaga, nimwambia bwana, mimi na safari. Nilipofika akaniambia siku ya pili sasa, nikamweleza kwa na safari, akaniambia ngoja nimpigie simu mke wangu. Akapiga simu Sheikh Saifullah, nikamwambia sasa safari yetu imekamilika, watu wanne, maana huyu bwana Ali na huyu shekhe wake amesema naye atamchukua tuende pamoja.
Allah.
Ikawa mwanzo wa safari yetu, na alhamdulillah tumekwenda safari. Lakini kilichonifurahisha maamiri wetu hapa, Amir Ali na maamiri wote tuliokuwa nao kule, Amir Hafidh wote, Sharifu na wengine wengine majina yametoka, lakini na mnadhimu wetu Sheikh Nasr, Dr.
Dr. Nasr,
Nasr na madaktari wote waliokuwa kule. Kwa ufupi, viongozi wote na adabu nimesahau majina, lakini wote nawakumbuka.
Sheikh Mudrik yupo.
Sheikh Mudrik walituhudumia ipasavyo, wakatuonesha namna ya kufanya taratibu za hija. Mimi nimefurahikiwa sana nao. Na halafu sio kutufundisha kufanya zile taratibu za hija, walikuwa wanaiombea nchi yetu, wanaombea viongozi wetu. Kwa ufupi, walifanya wajibu wao vizuri sana, na hawakuwa viongozi, walikuwa marafiki kwetu.
Allah.
Limetufurahisha sana kwenye ziara, kabla ya kwenda ziara, namna walivyotufahamisha matukio ya ziara zenyewe, unakuwa umeelewa kabla ya kufika katika eneo. Tuwashukuru, tuwatakie kheri na Mwenyezi Mungu awalipe kutokana na fadhila kubwa walizofanya juu yetu. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya kheri na baraka kwa maisha haya ya duniani, lakini pia awajalie pepo tukufu kesho akhera. Walifanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi ukiniambia kasoro ni ipi? Kasoro za kibinadamu, hakuna aliyokamilika.
Jumuiya zetu hizi zimetusimamia vizuri, viongozi wametusimamia vizuri, wametuongoza namna ya kufanya ibada. Kule Madina walituonesha njia zote za kupita mpaka tukaweza kufika mahala mote mtukufu kwa vizuri sana. Mpaka kwenye viwanja vya Raudha tulipata fursa, ukitizama hatukuharakishwa pale. Sharifu shahidi wangu, tulipata kusali sunna, tukaomba dua kwa utulivu, na halafu tena tukaendelea ziara, lakini mambo yalifanyika vizuri. Kwa hiyo mambo mengine ya kimaisha kila siku na wingi wenyewe na hali ile iliyokuwepo pale, hatuna haja ya kulaumiana, ila tuombeane dua pale penye kasoro tuparekebishe. Moja ya tatizo letu kubwa Sheikh Hamisi ni usafiri ambao uko juu ya uwezo wetu. Tatizo la usafiri ni kwa sababu hatuwezi kufahamu mapema tutakuwa na idadi ya mahujaji wangapi. Tungeweza kujua mapema, ingetusaidia sana kupata usafiri wa uhakika na wenye unafuu. Kama tutaweza kujua idadi yetu mapema zaidi, itaturahisishia gharama, tutapata usafiri wa uhakika, na inaweza kutokea miujiza tukastaajabu unafuu wake. Lakini umuhimu wa kujua mapema ni lazima, maana haya mashirika makubwa yanajipanga na safari zao kwa wakati wa mapema. Ushauri wangu mkubwa, tunaweza kuwa na jumuiya zetu nyingi hizi, lakini bado lazima tuwe na umbrella kubwa, na umbrella kubwa imeshakuwa Jumaza kutokana na jina lake na uzoefu wake. Kwa hiyo si vibaya hata kidogo jumuiya zetu hizi tukaendelea kushirikiana kama tulivyofanya. Hakuna ulazima wa haraka kwa lazima jumuiya sasa ziweze moja kwa moja kujishika na kwenda moja kwa moja. Hakuna tofauti yoyote midamu tunafanya ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na dhamira yetu wote moja. Dhamira yetu ni kukamilisha ibada ya hija. Ni vizuri sana tunaposhirikiana, hata tukiwa jumuiya nyingi namna gani, tukaweka utaratibu mzuri, ikawa hiyo ndio utaratibu bora na mwongozo bora kwa namna ambavyo tutatekeleza ibada. Mimi nadhani hatutafanya makosa tukiendelea kwa utaratibu wa namna hiyo. Baada ya haya, maana sisi kidogo tunatokana na siasa, tuna maneno mengi, Sheikh Ahmed kashasimama. Niwatakieni kheri na mafanikio, na inshallah Mwenyezi Mungu atusaidie kuzidi kuimarisha mambo ya kheri na tukatazane mabaya. Asante sana.